Kahole ananyuza cross moja maridadi ndani kwa kwanza kuicheza ni Ruvu Shooting. Abdul Swamad Kasim sasa. Salum Ramadhani Kimbwa alifanikiwa kunasa mpira ule na inakuwa ni faida. Itakuwa vipi? Mhesa amejaza ndani huku cheza ya ndani box, nafasi ile wanaweka kunyavu. Mtibwa Sugar wamenyunyuza matone ya maji kustawilisha miwa na ana uhakika kutengeneza sukari. Benedict Tinoko anamuinua Ali Kombo. Ni maswali mengi alionayo Ali Kombo wakati huu. Ilinyunyuzwa hii, Mohamed Ame akaipambanisha ndani ya box, ilikuwa ni free kick. Majogoro Gamba kapambana, lakini akaenda kujiweka. Imbo aliacha nzuri sana hapa, bado anayo Saidi Hamisi Juma Ndemla. Oh, Mayanja! Ni bao la pili. Mtibwa Sugar wananoga, wanatakata katika uwanja wa nyumbani. Mayanja Brian Mululi, bao lake la tano katika mabao ambayo amewafunga msimu NBC Premier League. Wanaumizwa zaidi Ruvu Shooting, wamepotea, wamepotea kichaka, wameingia shamba la miwa, wanaonyeshwa kosa lilolifanya. Hapa sipo pakuja, ni machinjio. Manungu Stadium ni machinjio. Ukitoka ukapona bila kutoneshwa, wewe ni mtaalamu. Mayanja Brian Mululi anawapa heshima Mtibwa Sugar. Ame akaenda kumtinga tinga Juma. Haya, cross nyingine jazo ndani ku Kisubi anaipanchi wakati huu, anawekwa chini ni Mhesa. Bado mambo si mazuri, naweka bao la tatu. Wow! Ni bao la tatu. Mayanja Brian Mululi anawajaza wakati huu na anawaambia sisikii, anawaambia ninyi acha. Ilikuwa ni mipango mizuri. Salum Mayanga anainuka na benchi zima la ufundi wanafurahi bila shaka. Mayanja Brian anakwenda kupeana cheers na mashabiki, anawaambia asanteni kwa kuja, na hiyo ndio zawadi ambayo mnastahili. Wanapigisha miwa hapa Ruvu Shooting, iliingizwa cross safi, ikapigwa diving header, ikawa ni offside wakati huu, lakini safari hii mambo yamekwenda kuwa ni super. Jafari Mohamed kwenda kuvuruga, lakini haijavurugika. Haya, Bal Kasim Suleiman amechukua mtu Bal Kasim Suleiman, weka juu kwa Rashid Juma Mtabigwa. Abal Kasim Suleiman nafasi, weka ndani, wanapata bao wakipunguza ngazi ya mambo magumu ambayo wamekuwa nayo kwa dakika 85 ambazo zimekwisha ondoka. Alitoka bench akichukua nafasi ya Abdulswamad Kasim na anakuja kuleta matumaini. Alimsambazia Rashid Juma Mtabigwa, kontrol zikagoma goma pale, mpira ukajifia ukakutana na Abal Kasim Suleiman, anawanyosha waajiri wake wa zamani, lakini anapunguza urefu wa mlima mbele ya Mtibwa Sugar, na huu ni utaratibu wa kawaida tu.